Ni taarifa za kushtusha ambazo sasa zimejiri kufuatia ufichuzi ambao unaonyesha kwamba wanafunzi wa shule za msingi nchini wamezama kwenye matumizi ya dawa za kulevya pasi na ufahamu wa wazazi au walimu. Ripoti hiyo ya hivi punde sasa ikionyesha kwamba watoto huanza kutumia dawa kwa umri mdogo mno. Kulingana na ripoti hiyo, watoto wa miaka 4 huwa tayari wamejua uwepo wa pombe na hata kuonja hadi kuweza kutoa tofauti ya ladha za pombe tofauti, mbali na kuvuta sigara, huku wanafunzi wa miaka 10 wakiwa wamejua uwepo wa dawa za heroini, bangi na matumizi yake. Wanafunzi wanaosoma mijini walikuwa na ufahamu mkubwa kuhusiana na matumizi ya dawa hizo ikilinganishwa na wenzao kutoka shambani. Ni wanafunzi 3307 kutoka shule 177 katika kaunti 25 waliohojiwa. Aidha, ilibainika kwamba asilimia 30 ya wanafunzi hao hutumia dawa hizo wakati wa likizo, asilimia 22 wakiwa njiani kwenda nyumbani, asilimia 21 wikendi na asilimia 20 wakiwa kwenye mashindano tofauti ya shule. Pombe na sigara zikiongoza kwenye dawa ambazo zimepenyeza kwa wingi na kufika darasani na kwenye mabweni ya wanafunzi. NACADA sasa imetoa mapendekezo kadhaa ikiwa ni pamoja na kwamba hamna baa yoyote itakayokubaliwa mita 300 karibu na shule, maeneo ya vinywaji na uuzaji wa dawa za kulevya kwenye mahali pa kuishi yafungwe mara moja, na pia maduka yoyote shuleni au kwenye kuta za shule zifungwe. Vile vile, mamlaka hiyo imeahidi kushirikiana na wakuu wa shule pamoja na serikali za kaunti katika kuhakikisha wamepiga teke ongezeko la matumizi ya dawa miongoni mwa watoto. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.